Nitakuja kwenye kata zenu, na mmeona mwenyekiti wetu mpya wa chama Mbeya mjini pamoja na timu yake, tutakuja kata kwa kata kushusha haya maandamano huko chini mpaka pale Chama cha Mapinduzi Mbeya watakapotuelewa.
Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo zilikuwa ni kubwa kwa kweli kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo walifanya maandamano yao ya amani kabisa na wakiwa wamefanya ruti tatu. Ruti ya kwanza ilikuwa ni ya kutokea Mbalizi kwenda mpaka viwanja vya Ruanda Nzovwe, lakini pia ruti ya pili ilikuwa ni kutokea Isanga kuelekea mpaka viwanja vya Ruanda Nzovwe, na ruti ya tatu ilikuwa ni kutokea Uyole kuelekea mpaka viwanja vya Ruanda Nzovwe. Na ruti zote hizi zilikuwa na viongozi wakubwa na zikiongozwa na baadhi ya viongozi ambao pia wanakuwa wanaongoza hayo maandamano. Kwa mfano, ruti ya Mbalizi hadi Ruanda Nzovwe ilikuwa inaongozwa na mwenyekiti wa taifa FREEMAN MBOWE, ambaye yeye aliongoza ruti hiyo akiwa na Peter Msigwa, lakini pia akiwa na Dr. Silaha ambaye yeye alishia njiani. Baada ya hapo akaelekea kwenye gari ndipo akatangulia kwenye viwanja vya Ruanda Nzovwe, ikiwa ni umri wake kutoruhusu kuendelea kufanya maandamano. Lakini ruti ya Isanga kwenda Ruanda Nzovwe ilikuwa ikiongozwa na JOHN MNYIKA pamoja na baadhi ya watu wengine ambao walikuwepo ni viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini ruti ya kutokea Uyole kwenda mpaka viwanja vya Ruanda Nzovwe ilikuwa ikiongozwa na TUNDU LISSU, MWABUKUSI pamoja na Sugu, ambao wao walikuwa wanafanya hiyo ruti ya kutoka kule Uyole kwenda mpaka viwanja vya Ruanda Nzovwe. Mara baada ya kuweza kukamilika kutokea Uyole mpaka Ruanda Nzovwe, lakini pia kutokea Isanga mpaka Ruanda Nzovwe, ikawa imebakia ruti ya kuweza kutoka Mbalizi kuja mpaka viwanja vya Ruanda Nzovwe, ambapo walikusanyika wote MWABUKUSI, Sugu, TUNDU LISSU na MNYIKA wakafika mpaka Kabwe, na baada ya hapo akaungana na ruti inayotokea Mbalizi kuelekea moja kwa moja kwenye viwanja vya Ruanda Nzovwe. Sasa baada ya kuweza kufika pale kwenye viwanja vya Ruanda Nzovwe, kukawa na mkutano wa hadhara mkubwa ambao pia uliweza kufanyika kwa ajili ya kuweza kuongea nini ambacho kimewafanya mpaka Chadema wakaamua kufanya maandamano yao kwa siku hiyo ya jana ambayo walitangaza tarehe 20 ya mwezi huu mwaka 2024, basi watakuwa wanafanya maandamano katika jiji la Mbeya. Sasa mara baada ya kuweza kufanyika, kukawa na baadhi ya viongozi ambao pia walianza kuongea akiwemo JOSEPH MBILINYI alimaarufu kama Sugu. Yeye bwana, baada ya kupata nafasi ya kuweza kuongea, alizungumza kuhusiana na kile ambacho anahitaji kuweza kukifanya katika jiji la Mbeya. Kwanza alisema kwamba anahitaji kuweza kufanya maandamano ya mkoa wa Mbeya. Kumbuke mkoa wa Mbeya ni mkubwa, yeye alisema anahitaji kata hadi kata, na jiji la Mbeya lina kata 36. Katika kata 36 yeye alisema ataanza kata moja hadi nyingine kufanya maandamano ya amani ili kushinikiza serikali kupunguza ugumu wa gharama za maisha. Mtazame hapa Sugu akiwa anazungumzia hicho ambacho mimi nakusimulia hapa, na akaelekeza vizuri kabisa kuhusiana na yale ambayo serikali wamekuwa akiyafanya, na ukubwa ni kwamba bado anaendelea pia kupambana ili mwaka 2025 kuweza kuhakikisha basi anaingia moja kwa moja kwenye madaraka na kuweza kuliongoza jimbo la Mbeya mjini. Na watu walijadili kwamba Tulia yupo, je, itakuwaje? Bali yeye akasema kama Tulia atakuwepo na mimi pia nitaweza kuchukua jimbo hili hili mbele ya Tulia Ackson. Mimi naitwa Ezekia Mtewere na kuachia video hii utazame hapa namna ambavyo Sugu akiwa na nadi sela zake na akiwa anatangaza kuhusiana na maandamano ambayo atafanya kata hadi kata. Asante naendelea kusubscribe.
Asanteni kwa kuja. Wingi wenu umetuma salamu kwamba Mbeya ni ardhi ya Chadema. Ndugu zangu, mimi sitaongea mambo mengi, tuna wageni wengi sana wa kitaifa. Tuko hapa pamoja, nitakuja kwenye kata zenu, na mmeona mwenyekiti wetu mpya wa chama Mbeya mjini pamoja na timu yake, tutakuja kata kwa kata kushusha haya maandamano huko chini mpaka pale Chama cha Mapinduzi Mbeya watakapotuelewa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.